Imekuwa ikisemwa mara kwa mara kuwa kuna mvurugano ndani ya klabu ya Simba baina ya makocha wakuu pamoja na kocha msaidizi Irambona Masoud Djuma ambaye analalamikiwa kwa vuruga makocha hao wakuu ndani ya klabu hiyo ya wana Msimbazi. Sasa imekuwa si siri tena kuwa kocha huyo amekalia kuti kavu na muda wowote itatangazwa rasmi kuwa anatemeshwa, anasitishiwa rasmi mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Kutokana na maneno haya ya rais wa klabu ya Simba Sports Club Salimu Abdalla almaarufu kama Try Again alipokiri kuwa ni kweli kumekuwa na matatizo ambayo yamekuwa yakijirudia baina ya Masoud Djuma na benchi la ufundi, haswa kwa makocha wakuu akiwemo Pierre Shante aliyeondoka. Tumekuwa tukifanya jitihada za kutatua tatizo hilo. Siwezi kueleza mengi kwa sasa, ila tutakuja na tamko rasmi baadaye, alikaririwa akisema wakati akizungumza na Azam TV. Lakini hivi karibuni baada ya Simba kufungwa kule mkoani Mwanza na Mbao FC, Haji Manara, msemaji wa timu ya Simba Sports Club, alipokuwa akiomba radhi mashabiki wa timu ya Simba Sports Club baada ya kupoteza mchezo huo, yeye alisema kuwa hivi karibuni watakuja na maamuzi magumu. Je, kwa wakati muafaka? Je, alikuwa ni maamuzi yapi hayo ambayo sasa yanasubiriwa kwa hamu sana na wanamsimbazi? Lakini sasa inaonekana kuwa si siri tena kutokana na maneno hayo ya rais wa Simba Sports Club Salimu Abdalla almaarufu kama Try Again kuwa sasa watakuja na tamko lao rasmi ni kuwa Irambona Masoud Djuma amesitishiwa mkataba wake rasmi ndani ya klabu hiyo ya Simba.